Ramadhani karibu, tulikusubiria, wetu mwema habibu, tulikungojea. Karibu wetu hubi, wetu hubi habibu, qalbi laka muhibu, hubban la yabidu. Ramadhani karibu.
Assalamu alaikum mtazamaji wa Africa TV, karibu tena siku nyingine hii hapa tunakutana katika kipindi kizuri sana, kipindi cha AfriChef, kipindi ambacho tunapeana madini kwa ajili ya kupika misosi mitamu kwa ajili ya mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, kipindi ambacho kinakujia kila siku mida kama hii kwa ajili ya lengo lile kama nimekuambia, kwa ajili ya kufundishana, basi kupeana elimu mbili tatu. Tunafahamu kwamba wewe ni mtaalamu sana wa mapishi, lakini AfriChef inakuletea mbinu nzuri sana za kuweza kuandaa chakula chako kwa ubora uliokuwa wa hali ya juu. Mimi naitwa Muhammad Sultani Mdosi na hii leo nitakuwa na mpishi wangu, mpishi wa kimataifa Chef Siraj, ambaye atatuambia leo ametuandalia kitu gani, alafu atatuambia maandalizi ya hivi vitu, vitu gani ambavyo vinahitajika hapa, alafu baadaye tutaenda jikoni na tutarejea hapa kuonesha msosi jinsi ulivyokamilika. Ambatana na mimi mwanzo mpaka mwisho wa kipindi hiki, na moja kwa moja twende kwa brother Siraj hapa tuambie kwanza leo tunapika kitu gani, alafu tuambie maandalizi, vitu gani ambavyo vinahitajika mpaka pishi letu hili leo liweze kukamilika.
Asante sana, karibuni sana.
Naam.
Leo nimeandalia pishi jepesi kabisa. Leo nimeandalia mchemsho wa samaki ama unaweza ukasema supu ya samaki.
Naona supu ya samaki.
Naam, ni mahitaji kama kawaida.
Na ni samaki wa aina gani? Kwanza tuanze kwa.
Mimi nimetumia samaki aina ya changu.
Haya twende.
Nimetumia changu.
Yes.
Kwa hiyo nina changu wangu hapa nimemkata katika vipande vitatu.
Changu huyo. Na ni lazima changu ama samaki yoyote wa maji baridi na maji chumvi?
Samaki wowote ukipata sato sawa, ukipata samaki mwingine wa baharini sawa, au ukipata pelege sawa, mradi upate samaki.
Wa baharini sawa. Mgebuka sawa.
Yote inaenda supu. Kwa hiyo mahitaji yetu kama kawaida, hapa nina bakuli langu la maji ambayo tutaenda kuchemshia.
Sawa.
Nina ndimu, nina liksi au nina celery, nina
Ndimu, liksi. Hii liksi kwa Kiswahili tunaweza tukaita ipo kwa Kiswahili kweli?
kwa Kiswahili chake bwana kidogo mimi mwenyewe kinaniwia tabu, nishazoea majina haya ya kutumia.
Haya, mtazamaji ukienda sokoni akisema anapata.
Liksi anapata, akisema celery atapewa nayo pia. Kwa hiyo inakuwa nina ladha nzuri katika supu.
Oh, okay.
Hapa nina pilipili kwa ajili ya testi na flavor nzuri kidogo, ukiweka inapata raha kidogo, washo washo ule, na kitunguu maji na karoti nilizogreti.
Yeah. Yeah. Kitunguu maji, karoti. Yes.
Ukitaka unaweza ukasaga na grater au unaweza ukazi grate tu ndefu ndefu kama hivyo, vyovyote utakavyopenda, au ukipenda kuweka vipande vipande cubes zile zote zinapendeza.
Vyovyote vile utakavyotaka, unataka kwa umbo gani? Wewe tu. Kikubwa supu hivi.
Hapa nina chumvi.
Chumvi. Aha. Sasa tunaenda wapi?
Kwa hiyo hapa vitu vyangu vimekamilika, tunaelekea jikoni ili kwenda kukamilisha pishi letu.
Aha, mtazamaji, twende jikoni tukaangalie jinsi gani basi ya kuweza kuandaa hili pishi. Hili pishi linaenda hasa hasa kufanyika kule jikoni. Naona hapa hakuna mambo mengi.
Jikoni hamna mambo mengi, yaani ni supu ya haraka kabisa, yani ni supu ya haraka kabisa.
Supu si ya faster. Umerudi kazini dakika 5 kabla ya magharibi pale, kabla ya kufuturu, unaweza ukaipiga hii.
Naam, kabisa kabisa.
Haya, basi twende kwenye jiko letu tuangalie vitu gani basi vinavyokorogwa korogwa mpaka baadaye itakapotoka hiyo supu ya samaki.
Naam, sasa baada ya kufika katika jiko letu, hatua inayofuata tutawasha jiko huku nikiwa nimeweka sufuria yangu hapa.
Naam. Yes.
Kwa hiyo sasa kinachofuata nitatia tu maji. Hii haina mbwembwe nyingi.
Kama walivyosema, chakula cha haraka.
Kama nilivyosema chakula cha haraka.
Naam.
Na maji utakadiria kutokana na supu unayohitaji ili mradi samaki wako aweze kuiva.
Okay. Yeah.
Kwa hiyo utaanza tu kuweka vitu vyako moja kwa moja.
Vipande kimoja baada ya kingine.
Utaweka tu maki hii.
Yeah. Mtazamaji, kama unavyoona hivyo, samaki wetu ndo tunamweka katika maji kwa ajili ya mchemsho, supu ya samaki. Kwa hiyo hapo tunaweka viungo vyetu kama anavyosema hapa chef wetu anaitwa Chef Siraji. Tuko katika kipindi cha AfriChef, kipindi ambacho kinaruka kila siku ndani ya mwezi huu mtukufu wa Ramadhani kwa ajili ya kukupa madini ili mradi uweze kupika misosi yako iliyokuwa mizuri na mitamu. Tunafahamu na tunaamini kwamba unaweza kupika vizuri sana, lakini kupitia AfriChef utaweza kuongeza ule ujuzi wako wa jinsi ya kupika. Naam, hapo tunafanyaje?
Sasa baada ya kuweka viungo vyangu vyote, na kuja kuweka na kiungo cha mwisho na muhimu zaidi ni chumvi.
Naam. Yani chumvi hiyo.
Naweka na chumvi. Kisha nitaweka na ndimu yangu kipande kimoja kwanza
Naam.
ili iweze kuchemkia. Baada hapo nitaacha kama muda wa dakika 15 ili supu yangu ipate kuiva vizuri zaidi.
Naam. Okay. Mtazamaji, tutasubiri baada ya dakika 15 ili mradi msosi wetu ukamilike. Kwa hiyo hapo, kwa hiyo maandalizi kama dakika 20 hivi.
Ni kama dakika 20, ni chapu, ni haraka zaidi yani.
Aha. Ni msosi wa haraka na lakini pia ni mtamu. Tusubirie basi tutakavyotoka.
Na baada ya kusubiri dakika zetu zimekamilika, naona hapa sasa supu yangu ipo tayari.
Naam. Niko tayari.
Kwa hiyo nitaenda kuipakua kwa ajili ya kuliwa.
Yeah. Aha, haya mtazamaji, twende tukaipakue supu yetu ili mradi baadaye tuile katika ule muda wa iftar, na kama alivyotuambia hapa mpishi wetu, hili ni pishi la haraka haraka, takriban dakika 20 tu linaweza kufanya pishi lako likawa limekamilika.
Naam, sasa chakula chetu hapa kiko tayari kwa ajili ya kuliwa.
Naam. Aha, kabla hatujaenda katika kwa ajili ya kula, nataka utuambie chakula hiki kinasindikizwa na kitu gani, kwa sababu tunaona ni supu hapa na labda kuna kingine kinatakiwa kiliwe pamoja na hii.
Naam, hii supu unaweza ukatumia ukiwa na chapati pembeni, ukiwa na mihogo ya kuchemsha kwa Ramadhani kama hii pia inapendeza.
Mihogo.
Ukiwa na viazi vilivyochomwa nayo inaendana.
Vyote hiyo wallah.
Naam.
Inashuka bila shida yoyote. Naam, shukrani sana kwa kunipikia hii leo. Mtazamaji, lengo letu ni lile lile la kuweza kukupa maujanja jinsi ya kupika vyakula vilivyokuwa vitamu na vilivyokuwa bora. Leo mimi naenda kupata futari hii hapa ya samaki, supu ya samaki pamoja na chapati. Kwa hiyo baadaye tutapika chapati tukiwa na jamaa yangu hapa, ili mradi futari yetu iende vizuri sana. Bila shaka naye pia, ili tuwe sawa na mimi na wewe tuwe sawa, lazima naye upike kama hivi, na bila shaka vingi sana ambavyo umejifunza leo. Hatukuwa na mambo mengi, tulikuwa na samaki ambaye ni changu, tukawa na pilipili hapa, pilipili hoho, tulikuwa na karoti, tukawa na kitunguu, tukawa na ulisema naitwaje haya?
Na karoti. Nini liksi celery na liksi na celery
Na ile nyingine majina haya ambayo kidogo kwetu Uswahilini hatujazoea.
na pilipili mwasho kama bila kuisahau ipo hapo na ndimu yake.
Pilipili mwasho na ndimu yake. Wewe mtazamaji, si vitu vingi sana, vitu vichache, lakini msosi ambao umetoka hapa, msosi uliokuwa na maana kubwa sana na una virutubisho vyote, na tumepika tunazingatia pia na afya ya mlaji.
Naam.
Nikuombe tu uendelee kutazama vipindi vya maendeleo hapa Africa TV. Ndani ya msimu huu wa Ramadhani tutakuwa na vipindi kila siku katika vipindi hivi vya AfriChef, tukifunzana na tukijuzana kuhusiana na masuala ya kupika. Mimi naitwa Muhammad Sultani Mdosa, shukrani kwa chef wangu Brother Siraj.
Naam.
Kesho nayo siku inshallah tunaweza tukawa hapa kwa ajili ya kupa pishi lingine.
Ramadhani karibu, tulikusubiria, wetu mwema habibu, tulikungojea. Karibu wetu hubi, wetu hubi habibu, qalbi laka muhibu, hubban la yabidu. Ramadhani karibu,